Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Jumanne, juma la 28 la kipindi cha mwaka kanisa mwaka A. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza aya ya 16 mpaka 25 na Injili kutoka kwa mwinjili Luka sura ya 11 aya 37 mpaka ya 41. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya ya 37 mpaka 41. Yesu alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, ninyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tutafakari Injili tuliyoisikia kutoka kwa mwinjili Luka sura ya 11 aya 37 mpaka ile ya 41. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo Yesu Kristo anapambana na dhana potofu ya Mafarisayo, uelewa wa Mafarisayo, tamaduni za Mafarisayo kuhusiana na swala la kunawa mikono kabla ya kula, swala lililowasumbua sana Mafarisayo na liwashangaza sana watu walao chakula bila kunawa. Kitendo hiki cha kunawa mikono kusema kweli lipo kiafya zaidi, kwa kuwa tunaponawa mikono tunaondokana na bakteria ambao huenda wapo mikononi, tusije tukaugua matumbo yetu. Kwa sababu hiyo tunaalikwa kunawa mikono. Swala hili si dhambi na wala si amri ya Mungu au ya kanisa. Tupo wengi tunaokula bila kunawa, zaidi tukiwa peke yetu, ambayo kusema kweli si jambo jema kiafya, ni hatari kwa afya zetu. Tusifanane na Mafarisayo wasafishao kikombe kwa nje, lakini ndani kuna uchafu mwingi. Kwa kusema hivyo, Mafarisayo ndani yao wamejaa uozo, unyang'anyi, ufisadi na uovu. Nasi vile vile pia twaweza kuwa na muonekano na tunapenda kuwa wasafi kwa nje, lakini ndani yetu tumejaa uovu, uozo, kama vile majivuno, uzinifu, ulawiti, tabia chafu, chuki, choyo, husuda, kisilani, uhasama, jeuri, kiburi, majivuno na mengine mengi ambayo yanafanana na hayo. Kumbe wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunapohangaikia afya ya miili yetu kwa hali na mali, aidha kwa nguvu zetu zote, kwa jitihada hiyo hiyo tuhangaike kwa ajili ya afya ya kiroho. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, afya ya mwili na roho siku zote zapaswa kuwa katika msawazo ambao uko sawa, au katika mzani ambao uko katika balansi njema. Kumbe basi tunaalikwa tutunze roho zetu, tuhudumie roho zetu vyema, ili tuurithi ufalme wa Mungu tukiwa na afya njema kiroho. Leo pia tunaalikwa kujinyima kwa ajili ya kuwasaidia wenye shida mbalimbali. Katika kutoa msaada, tutoe kwa moyo toka ndani ya mitima yetu. Katika kutoa kwetu, tunaalikwa tujitolee kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kulitegemeza kanisa. Wafadhili wa kwanza katika kanisa letu ni sisi wenyewe. Hivyo tunaalikwa pia kulitegemeza kanisa kwa hali na mali ili liweze kuendelea mbele. Tusije tukawa sababu ya kurudisha nyuma jitihada za kulijenga kanisa la Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo pia tunaalikwa na Kristo kuwa watu wa haki na upendo kwa wengine, kuwa watu wa haki na upendo wa Mungu kwa ndugu zetu. Tunaalikwa kupendana sote, sio tupendeleane wachache. Tuwe na upendo wa kimungu ndani mwetu na jirani zetu. Wapendwa katika Kristo, Mungu ni upendo, nasi tunaalikwa kuwa upendo na kuupeleka upendo wetu tulionao kwa wengine, hasa wale ambao wamekosa upendo, mfano wale waliotengwa na jirani zao, wale waliotengwa na familia zao, wale waliotengwa na jamii, wale ambao wanahitaji upendo kutoka kwetu, na hasa watoto yatima na watoto wa mitaani. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tusipende kuonekana sana au tusipende kujionyesha sana kama Mafarisayo walivyopenda kukaa katika viti vya mbele ili wasalimiwe na watu, ili waheshimiwe na watu. Hima ndugu zangu katika Kristo, tusifanane nao. Tusije tukawa kama makaburi ambayo kwa juu watu wanapita, yanaonekana katika muonekano wake, lakini ndani tunajua ni nini kilichopo. Basi wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo tunaalikwa kuwa, tunapokuwa wasafi kwa nje, pia tuwe wasafi kwa ndani. Nini maana yake? Tunaalikwa kuwa wasafi rohoni ili tuweze kumpokea Kristo mara nyingi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Yesu leo anatualika tusifanane na Mafarisayo, tuondokane na dhana potofu, tuondokane na tamaduni ambazo si rafiki wa mambo ya Kikristo. Kumbe tutafute tamaduni au tuwe na tamaduni au tuziendeleze zile tamaduni zilizo njema zinazotufanya turithishe vizazi vijavyo tunu zilizo njema, zilizojaa mafundisho mema, zilizojaa maadili mema ambayo ni mazuri kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya vizazi vingine. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Mungu ni upendo, Mungu anatupenda, nasi tuwapende wengine kama tunavyojipenda wenyewe. Kristo pia katika maandiko matakatifu anatufundisha kuwa tuwapende adui zetu. Kumbe wapendwa katika Kristo, yeye Kristo ni mwalimu ambaye anatufundisha sote. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kumsikiliza Kristo, atujalie neema ya kumfuasa Kristo kikweli kweli, kiaminifu, ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, toeni sadaka vile vya ndani na tazama vyote huwa safi kwenu. Wapendwa katika Kristo, tumwombe Mungu atusaidie ili tuweze kuhimili changamoto za kuondokana na ugumu wa mioyo yetu kutolea sadaka vile tulivyo navyo. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Yohane Mfilinge wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee.
Milele amina.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.